Inaweza kusababisha hali mbaya. Kwanza unaweza kukaa na mtu hususan tunasema kwenye jumuiya zetu, kwenye safiri hizi za umma, mfano daladala au kwenye jumuiya, kwenye vikao, mtu anatoa harufu, na ukiangalia usafiri wetu daladala, bajaji,
Atakavyo tu nisogelea kinywa chake kinanuka, huwa najisikia vibaya.
Viwili vinahusika hapa. Kwanza ni mswaki unaotumia na pili ni namna ya upigaji wako wa mswaki. Sawa. Nianze na swala la mswaki kwanza. Okay.
Usafi wa kinywa ni tatizo ambalo wataalamu wanaamini kuwa karibu asilimia 25 idadi ya watu duniani wameathirika na tatizo hili. Kuna sababu nyingi zinazochangia tatizo hili, lakini nyingi zinahusisha na usafi wa kinywa. Harufu mbaya ya kinywa humfanya mtu kuwa na wasiwasi na msongo wa mawazo akiwa katika jamii, ukiongeza unyanyapaa wa watu wenyewe wanaokuwa na hofu, lakini ni rahisi kushinda shida hii. Jarida la afya la MNT limechapisha ufafanuzi ambao utawasaidia watu wengi kujua katika hili. Bete TV tumezungumza na wananchi hapa, wanaelezea namna wanavyopata shida wanapokutana na watu wanaotoa harufu mbaya ya kinywa wanavyojisikia.
Huwa anajisikia vibaya kukutana na mtu mwenye tatizo la kinywa kutoa harufu. Hii inaweza kusababisha hali mbaya. Kwanza unaweza kukaa na mtu hususan tunasema kwenye jumuiya zetu, kwenye safiri hizi za umma, mfano daladala au kwenye jumuiya, kwenye vikao, mtu anatoa harufu, na ukiangalia usafiri wetu daladala, bajaji, ni sehemu ambayo mnabanana, sehemu ambayo kidogo inaleta taharuki. Kwa hiyo inabidi uvumilie kwa sababu huna namna, umekaa na mtu anayenuka kinywa. Lakini ushauri zaidi ni vyema tu baada labda ya kula au unapoamka asubuhi tukapiga mswaki kwa kutumia dawa ambazo tunaamini zinaweza kutusaidia, au umeshakula chakula cha mchana baada ya kula ni vizuri tukapiga mswaki, hata chakula cha usiku pia. Kwa ushauri zaidi kwa wale wenzetu ambao wana matatizo hayo, tuweze kutumia dawa zilizothibitishwa na wataalamu wa afya za kupigia mswaki katika vinywa vyetu.
Kwa kweli sijisikii vizuri mtu anayenuka kinywa kuongea naye, kwa sababu atakavyo tu nisogelea kinywa chake kinanuka, huwa najisikia vibaya. Lazima tu nitageukia upande wa pili. Sasa mtu wa namna hiyo analeta shida kwa sehemu nyingine, labda mnaweza mkakaa naye kwenye kikao, ukashindwa kuongea naye vizuri, ukageukia upande wa pili wakati unatakiwa mtazamane na mwenzio muongee, kwa sababu ya harufu yake hainibariki kwa mimi, labda sijajua kwa mtu mwingine, hiyo ni nafsi yangu. Ushauri wangu kwa mtu ambaye ananuka kinywa, anaweza akatumia dawa ya mswaki kama yani anapendezewa, kuna Colgate huwa inaleta harufu nzuri.
Tumezungumza na mtaalamu wa afya ya kinywa Dr. Eli Atukuzwe, anaeleza sababu zinazopelekea kinywa kutoa harufu, namna ya kuzuia na madhara yake kwa mtu ambaye ananuka mdomo.
Swala la kunuka kwa mdomo inaweza tokea kwa sababu ya upigaji wa mswaki mbovu au matatizo mengine tu ya kiafya. Niongee swala la upigaji wa mswaki. Wengi wetu tunasahau, tunashindwa kupiga mswaki vizuri, tunasahau kusugua ulimi vizuri na kona zote za mdomo, za meno, kila sehemu ya meno ya jino inabidi isuguliwe vizuri ndani na nje. Na maana mtu ukishindwa kufanya hivyo unaweza kupelekea mdomo kutoa harufu mbaya. Na pia masuala ya kiafya, tutoe mfano mdogo, watu wenye matatizo ya ini, kuna namna ambayo matatizo ya ini yanaweza kapelekea mtu kukaa na harufu mbaya mdomoni naturally tu ikawa hivyo. Na pia kupiga mswaki vizuri pia inaweza kapelekea mdomo wako ukatoa harufu mbaya. Na pia kutokupiga kwa mswaki vizuri unapelekea uchafu kujikusanya na kuwa mgumu kama ugaga, tunaita ugaga, ambao huo hauwezi kutolewa kwa mswaki, na huo sio mzuri kwa meno na fizi pia, haswa hasa fizi, maana huo unapelekea kushusha fizi. Ndio pale mtu asikia fizi zinauma, zinavimba, zinatoa damu wakati kupiga mswaki. Yote ni matatizo ya fizi ambayo yanasababishwa na kutopiga mzuri wa mswaki. Daktari akuone, ajue tatizo ni nini la harufu mbaya mdomoni na kufanyia suluhisho hapo hapo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.